Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni katikati ya mji wa Chato ambako watu wamesimama vikundi vikundi wakijadili kuhusiana na msiba mzito uliotupata Tanzania wa kuondokewa na Rais John Pombe Magufuli. Tutakutana na wananchi wawili watatu kujua wao wanamzungumziaje Rais Magufuli katika maisha yake ya miaka 6 ya uongozi wake. Ungana na Mwananchi Digital kuendelea kujua yote atakayojiri katika eneo hili la wilaya ya Chato.
Hapa wanafunzi wanalia, wanafunzi wanalia, watoto wangu hawajalala, hawajalala kabisa. Ai, ai baba.
Naitwa Flora Mabere, mkazi wa hapa Chato. Taarifa nimezipokea saa 5 usiku, nimepigiwa na mama yangu, mama Chao, na taarifa gani? Rais wetu hayupo. Nikasema mama, hamna, unatania. Akaniambia hamna, hayupo. Nikasema jamani. Nikasema mama, unanidanganya, unanidanganya, labda yupo. Mama, nani amekupigia? Akaniambia hamna. Nakwambia yupo. Jamani.
Baadaye akapiga mdogo wangu analia sana, akamwambia kumbe ni kweli sijalala kwa kweli. Mume wangu alikuwa naye amelala, akaniuliza mafrendi nini, nikasema rais hatunaye. Yule mama amelia kama mtoto, amelia kumekucha, anazunguka tu, anatoka nje anarudi, mara hajalala. Kawaamsha watoto wangu, nikawaambia jamani, mmoja yuko form 4, mwingine wako form 2. Kawaambia mwanangu, rais hatunaye.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tuko wilayani Chato na hapa nakutana na mzee Kaswahili ambaye amesoma shule moja na marehemu Dr. John Pombe Magufuli, shule ya primary lakini pia sekondari. Tuungana naye hapa atuambie mawili matatu, alimfahamu vipi Magufuli, lakini ana yapi ya kueleza jamii kuhusiana na Magufuli na anaiona vipi Chato bila kuwa na Magufuli.
Kwa jina naitwa Elias Kaswahili, ni mkazi wa kijiji cha Chato kwa muda mrefu sana. Nimefika Chato hapa nikiwa na wazazi wangu mwaka 1958. Kwa hiyo nimemtambua Magufuli kuanzia mwaka 1964 baada ya kuwa na mimi nimeanza kujitambua kidogo kwamba na mimi niko duniani, na yeye akiwa na umri mdogo, nilikuwa ninamzidi kama umri wa miaka 4. Kwa hiyo tumekuwa naye kijijini, tumefanya kazi kama za kuchunga mifugo mbalimbali, tumechunga pamoja, na baadaye mimi nimetangulia kwenda shuleni na yeye baadaye akaja shuleni, shule yetu ya msingi ya Chato, shule ya msingi nilikuwa nikimtangulia madarasa mawili, na baadaye mimi nilienda sekondari na baadaye naye akanikuta tena pale na Lake Secondary School. Kwa hiyo tumesoma naye pale Lake Secondary School, nikawa nimemwacha pale, nilisoma naye kama kwa muda wa mwaka mmoja, amenikuta hapo, nikamwacha pale kwa muda wa mwaka mmoja, na baadaye yeye akawa amepasi kwenda high school, akaendelea na masomo yake, na baadaye akaenda chuoni, baadaye akafanya kazi kama mwalimu baada ya kuwa amemaliza digrii yake ya ualimu. Na ndipo mwaka 1995 basi sisi tukamwomba, sisi wakazi wa Chato, baada ya kumwona kwamba elimu yake ni ya juu, basi tulimuomba angalau agombee ubunge, awe mbunge wetu, kwa kutokana na elimu yake na kutokana tulivyokuwa tunamfahamu, kwa sababu ni kipaji chake cha uongozi ni tangu zamani akiwa kijijini na hata pale shuleni. Kwa mfano kama alipofika pale Lake Secondary School, yeye alijaribu kuunganisha, tulikuwa tunasoma na watoto wa Kihindi, lakini watoto wa Kihindi walikuwa wanapenda sana kuwa wanakaa peke yao, lakini yeye hakutaka nani wajitenge, akawa anaunganisha watoto wa Kiafrika na watoto wa Kihindi wawe pamoja. Kwa hiyo kipaji chake kikaonekana kama kwamba ni kiongozi.
Na akawa amepata uongozi pale Lake Secondary School. Na hata chuoni pia niliambiwa kwamba naye alikuwa kiongozi. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemuomba kwamba awe mbunge wetu, alikubali na tukaanza kupiga kampeni. Mwaka huo 1990 alishindwa. Tukamwambia, tukamuencourage kidogo kwamba endelea, usikate tamaa. Na baadaye kweli 1995 akaomba, akawa amefaulu. Na haya ni jimbo, wakati ule ilikuwa ni jimbo la wilaya ya Biharamulo mashariki na magharibi. Kwa hiyo lakini baadaye 1995 hiyo majimbo yakagawanyika, likawa jimbo la Chato. Na ndipo akawa amefaulu kupata ubunge, na bahati nzuri akawa ameteuliwa na Mheshimiwa Mkapa, akamteua kuwa naibu waziri wa ujenzi. Ameendelea hivyo kuwa mbunge mpaka jana alipofariki dunia.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni nyumbani kwa Mzee Bigambo ambaye yeye ni mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya Chato. Mzee Bigambo ameishi kwa muda mrefu na marehemu Rais Dr. John Pombe Magufuli katika enzi za uhai wake. Hapa atatueleza machache, anamfahamu vipi Rais John Pombe Magufuli, lakini anaionaje Chato bila uwepo wa Magufuli? Je, wanaona wanaweza kuendelea au ndio umefika na wao mwisho wao? Tuungane na Mzee Bigambo ambaye atatupa nini wanachokiona wananchi wa Chato.
Namuona kama mkombozi, ametukomboa kutoka mbali. Kama nilivyosema, alikuwa ni mpenda watu, alikuwa na uchungu na nchi yake, aliumwa sana watu kuwa wanyonge, aliumwa rasilimali za nchi kuwa zinaporwa. Kwa hiyo Magufuli ni mkombozi wetu, tunamshukuru mpaka tukaunda na mabaraza ya wazee. Tumeunda mabaraza ya wazee hapa Chato, tuna baraza la wazee kuanzia kijiji, kata mpaka wilayani. Mimi ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa wilaya ya Chato. Tunamshukuru sana kwa hilo. Lakini pia kwa nchi nzima maendeleo aliyokwisha yafanya ni makubwa sana, ambayo kuondoka kwake kunatupa sisi wasiwasi kwamba je, yanaweza yakaendelezwa? Na nilikuwa naomba kwamba hao watakaoshika nafasi yake waendeleze yale ambayo ameachia njiani, na wawe wabunifu nao wazidi kuendeleza.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hii ni shule ya msingi ambayo alisoma marehemu Rais John Pombe Magufuli. Nyuma yangu ni madarasa ambayo alitumia wakati huo akisoma na yameachwa kama kumbukumbu, licha ya kwamba sasa hivi shule hii imefanyiwa maboresho na kurekebishwa na kujengwa upya, lakini madarasa haya yamebaki kuwa kumbukumbu kwa wanachato kutambua kwamba Rais Magufuli alisoma kwenye shule hii.
Rais wa wanyonge. Mama.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, haya ni machache kati ya mengi ambayo tutaendelea kukujuza kuhusiana na kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli. Endelea kuangalia Mwananchi Digital ambako wilayani Chato tutakujuza mengi kila linapoendelea kujiri. Kutoka hapa Chato, mimi ni Rehema Mato wa Mwananchi Digital.